Captain Kizinga, asalamu alaikum.
Naam ndugu yangu. Bana wa alaikum salam, Mungu mwema alhamdulillah.
Uko vizuri kabisa?
Yaani kwa salama.
Captain bwana, huko kunazidi kuchangamka CRDB Federation Cup. Dabi inaanza kunukia. Unaiona dabi?
Bana, dabi inaanza kunukia, ni kweli kama unavyosema, lakini chochote kinaweza kikatokea. Chochote kinaweza kikatokea kwa sababu this is football. Tunaenda kukutana na Azam. Chochote kinaweza kikatokea.
Dabi ya kwanza ya Mzizima.
Simba anaenda kukutana na Coastal Union. Bado ni vitu ambavyo hatuwezi kutoa 100%, labda tu kwa sababu ya ukubwa wa timu zetu hizi. Lakini yote kwa yote, Coastal Union kombe analitaka, Azam FC naye kombe analitaka. Kwa hiyo moja kwa moja tunasema mpira utaamua nani amejipanga vizuri, lakini mimi naamini katika ubora wa timu yangu, lakini naamini kwa sababu mimi ndo ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo naamini nitakwenda kulitetea tena kombe langu hili.
Unatetea tena kombe lako, lakini kwa ushindi wa Simba katika mchezo wa robo fainali dhidi ya TRA United, pengine haujawashtua kuelekea huko mbele anakoenda?
Hauwezi kutushtua kwa sababu nani amekutana na nani na nani amekutana na nani. Yule anakutana na watoto wenzake. Unapokutana na mimi unakutana na mkubwa mwenzako. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba yeye kumfunga mtu, hata mfunge mtu yoyote tu, ampige hata goli 10, atajua mwenyewe. Lakini kwangu mimi, akifika kwangu mimi anakuja kwa heshima na adabu, kwa sababu anajua katika timu ambazo zimemnyima raha, zimemnyima usingizi ni mimi, kwa sababu mpaka leo hii ana madeni. Yaani yeye kwangu mimi ni kama yale madeni wanaita ya kausha damu. Yes, kwa Simba ni mdai wa sugu wa kausha damu kwangu mimi, kwa sababu namdai nyingi sana, nimempelekea sana. Yaani mechi 7 mfululizo. Sio 7. Katika 7 ongeza mechi 8, niseme mechi 8. Katika mechi 8 ambazo mimi nimecheza na Simba za ligi, za mashindano, Simba hajapata hata alama moja, hajapata alama 3, si ndio? Amepata sare michezo miwili, lakini mingine 6 yote amekufa. Kwa hiyo bado ni mdai wa sugu. Kwa Simba sisi tunamdai kausha damu.
Simba anadaiwa,
Ni kausha damu. Anadai wa kausha damu.
lakini kwa moto ambaye unamuona nao pengine akafuta uteja.
Hakuna moto ambao unashindwa kuzimika mbele ya maji. Ule sio moto. Ya kawaida sana ile. Anacheza na nani?
TRA kucheza na Coast.
TRA. TRA. Sasa umecheza na TRA. Hizi timu ni ndogo shehe.
TRA alikukalisha, lakini Kizinga
TRA, nisikilize, TRA ni mzuri akiwa kwenye uwanja wake. Ule uwanja wake TRA anajua namna gani huwa anafanya. Tukisema hapa sasa hivi tutaanza kuulizwa kwamba una mwanasheria, lakini TRA unavyomuona akiwa kwenye ule uwanja kuna vitu anafanya ambavyo sio vitu vya mpira. Kwa hiyo uzuri wake yeye unaishia kwenye uwanja wake, lakini unapomleta kwenye nchi kama hizi za ugenini, mfano kama mchezaji wao yule Kipala, kile kipala kinaonekana tu kwenye jua kali Chobwedo, lakini ukimleta hapa mjini kipala kinafanya kazi gani?
nani huyo?
Kipala kinakuwa kichaji chochote. Kwa kawaida sana. Mimi kiukweli natamani sana sana, kama kuna mahala ninatamani kuona Simba anakuja na mimi niende, sisi wote tukakutane fainali. Hapo ndo kutakuwa hapatoshi.
Huyo TRA unayemsema mdogo, wao wanakwambia tunakutuma, nenda kamalizane na huyo ambaye yupo kileleni utushushie chini.
Wao ndo wanamtuma wapi sasa?
Kwenye ligi kuu NBC,
Sawa, tukamalizane wapi? Kwa hao Arusha au KMC?
KMC, KMC, KMC
Narudia tena kusema, yani uwezo wao, nguvu yao iko katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini wakitoka nje ya pale, yani ni betrilo, yani wanakuwa hawana kitu chochote. Kwa hiyo hapo na waona wakija kwenye uwanja wa KMC wanachapika tu kama walivyochapika jana, tena nyingi tu. Mimi ndo nakwambia.
kabisa.
Sasa nakwambia amejileta magetoni, unamwachaje? Kwa hiyo ni mchezaji ni timu ya kawaida. Yes. Yaani mimi niambie Azam ndo nakwenda. Yaani katika msimu huu timu ambazo mimi nimekutana nazo nikasema kweli nimekutana na timu ni Azam. Sio, umeelewa? Achana na hao ambao wanafanya figisu figisu ili umfunge Yanga, sijui upulize vitu gani kwenye vyumba, sijui ukafanye nini huku. Achana nao. Yaani wewe mimi niambie wale watu ambao nacheza nao football na unaona ni mpira.
Captain Kizinga, nimeangalia moja ya interview yako, ulikuwa na Mikoi Kisugu mkijadili mambo ya michezo na ulisema kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ametusamee. Ukiwemo wewe amekusamee. Ni juu ya lipi ama lile ambalo Ali Shaban Kamwe alisema wewe ni mmoja kati ya wale waliokuwa wanamtumia jumbe za kumkejeli?
Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana Bakari Nondo Mwamnyeto, Al Capitano Kapteni wa makombe, miongoni mwa makapteni wenye bahati kubwa sana kwenye ardhi ya Tanzania ni pamoja na yeye. Kwanza nimpongeze kwa kuamua kusema kwamba alhamdulillah, maana yake kwamba jambo limemalizika, yuko tayari sasa kuingia kwenye mapambano, kuzipambania alama tatu za Young Africans za mashabiki, lakini pia ameelewa kwamba shabiki ni mtu wa namna gani. Ametusamehe tayari. Na mimi nimwambie Bakari Nondo Mwamnyeto, tunashukuru kwa kutusamehe, endelea kutuvumilia. Sisi ni kama watoto wadogo. Hili unaweza ukalielewa. Mtoto mdogo kwa yule mzazi anayefahamu, mtoto mdogo hajui baba amekwenda kule kutafuta riziki amekosa. Yeye anachojua kwamba chakula kipo na atakula. Ukirudi baba huna chochote, mtoto wewe hakuelewi. Yeye anajua tu kufanyaje? Chakula kipo, anajua kupata, hajui kukosa. Kwa hiyo sisi mashabiki ni kama watoto ambao pengine hatujui kuna kusare, kuna kufungwa. Umenielewa vizuri? Kuna kufunga, kuna kufungisha, kuna bahati mbaya, kuna makusudi, hatujui vitu kama hivyo. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto ametusamehe, tumpe pole kwa kupokea changamoto hiyo, matusi mengi na vitu vingine vingi. Ni sehemu ya mchezo, aendelee kutupambania wananchi. Tunashukuru sana, lakini pia vile vile tumpongeze sana Mudathir Yahya basi kwa kuzibeba hisia za kapteni kutoka kule kwenye labda pengine kambini, umeelewa, kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa namna wanavyomuona, lakini akatuletea sisi kama mashabiki, akatueleza kwamba tuache kumsema mchezaji. Leo hii tumefanya Bakari Nondo hajaonekana, tumemtoa mchezoni. Kile alichokileta kwetu sisi ni kikubwa mno, na tumegundua kwamba kweli Nondo alijisikia vibaya na alitoka mchezoni kwa yale maneno ambayo watu walikuwa wanasema. Niwaombe tu wana Yanga, Bakari Nondo ni mmoja, ndo beki wako na ndo beki wa timu yetu ya taifa. Tusitumike kwenda kuwatoa mchezoni. Ashumu saizi wewe unamshambulia Bakari Nondo, unamshambulia Israel Mwenda, unamshambulia Mohamed Hussein. Aya, nani mwingine ambaye wewe unaweza ukamleta pale? Nani ambaye unamtegemea wewe akupe furaha? Nani unayemtegemea wewe akakupe vitu vizuri? Kuna wakati lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa wanaoifanya. Katika vidume vya nchi hii, Young Africans namba 1. Young Africans ndio timu pekee mpaka kufikia sasa hivi imejirinda sana, imekuja kupoteza juzi. Wengine wameshaonja radha huko pengine. We nani? Waulize watu wa Simba. Watu wa Simba wamepitishwa kwenye kala moto kwenye kufungwa mara ngapi? Wao wakina nani? Wamevumilia, wameumia, lakini mwisho wa siku football inaendelea. Tuache. Tuwaheshimu wachezaji wetu. Mimi kama kuna mahala na waheshimu wachezaji ni kwenye timu yetu ya Young Africans. Hata afungishe nani akose nani, hutakuja kunisikia mimi nanyanyua mdomo wangu kumsema mchezaji. Kwa sababu yule mchezaji nitakayemsema ndo huyo huyo baadaye atakuja kutupa furaha, atakuja kutupa matokeo. Mchezaji kuna wakati anapitia wakati mgumu. Ipo. Ukitumia nafasi yako kumsema Mwenda amefungisha, Mwenda alikuwa uchochoro, Mwenda nini. Jamani, mpira kuna wakati mchezaji anakuwa yuko tofauti. Tusifikie huko. Kwa tumpongeze Bakari, ametusamehe na maisha yanaendelea.
50% kwa 50 tulioizungumza Captain Kizinga siku ya Afra pale Jangwani ya utiaji wa saini wa uwanja mpya wa kisasa wa Dar es Salaam Young Africans imeanza kuzua gumzo. 50 kwa 50 ya milele, watu wanatia mashaka.
Sawa, wakati watu wanatia mashaka, waendelee wao kutia mashaka. Lakini niwaambie wana Young Africans, kama kuna sehemu tutakuja kujivunia maisha yetu yote ni kwenye hili lililotokea la 50 kwa 50. Labda nikuulize wewe mwandishi, wewe una kiwanja chako, unacho miaka mingi, lakini uwezo wa kujenga pale kila siku unatafuta namna gani ya kujenga umekosa. Anatokea mtu anakuambia katika ujenzi wako, hichi kiwanja chako naomba mimi nikujengee nyumba mzuri utakayoishi kifalme, itakayokuheshimisha, lakini na mimi hapa pembeni nataka na mimi niweke sehemu ambayo itakuwa itanirudishia gharama ile, lakini pia na mimi kupata faida. Wewe utakubali utakataa?
Mimi huyo
Wewe
taangalia na maslahi ya baadaye.
sasa sisi tumeangalia maslahi. Nataka nikwambie kitu kimoja. 50 kwa 50 ni tuna kila sababu ya kumpongeza sana Engineer Hersi. Kwa sababu wamekaa wamebageni. Wamekaa wameangalia Young Africans maslahi yake yako wapi? Kwanza tunapata maslahi kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tuna eneo letu la kujidai. Tuna uwanja wetu. Sawa? Yaani mimi tayari nishapata sehemu ya kulala. Nalala vizuri, naishi vizuri na familia yangu. Hii faida anayoipata yeye ni kwa sababu amekuja kuwekeza kwangu mimi ambaye nilikuwa sina kitu.
Leo hii ninavyozungumza na wewe, Young Africans tutapata faida kuu mbili. Faida ya kwanza, tuna eneo letu la kujidai, eneo letu la kulalia. Faida ya pili, kwa yeyote atakayekuwa anakuja kuwekeza kwenye uwanja wetu, kwa maana ya kuja kuutumia kama sehemu ya kukodi, kama atakuwa analazimika kutoa milioni 8, ina maana ile fedha inagawanyika. Inagawanyika vipi? Nusu inakwenda Young Africans, nusu inakwenda kwa mwekezaji ambaye ni GSM. Wewe uoni kama kuna raha hapo? Fuatilieni uwanja wa Benjamin Mkapa, aliyeujenga ule kachukua fedha miaka mingapi? Kila siku ukitumika ule anachukua. Lakini sisi tunagawana, tunautumia ni wa kwetu, lakini na yeye anapata faida. Hakuna mtu ambaye anaweza akawekeza fedha nyingi kiasi kile. Lazima tuwe wa kweli. Kaa basi na kiwanja chako, alafu hakuna anayekuletea tofali wala jiwe, kaa nacho. Alafu nenda kaendelee kutoa fedha KMC milioni 6 kila mechi. Nenda Meja Jenerali, nenda Azam. Sisi tumedhalilishwa sana. Kuna wakati lazima tuseme kama kuna timu zimedhalilika sana ni sisi. Mimi nawashangaa watu wa Simba wanatumia nafasi yao kutusema sisi. Hii na lazima niseme, Waswahili wanasema nyani haoni kundule. Sasa yule anavyotusema sisi hivi, haangalii nyuma yake yeye kukoje. Kuna tajiri ameahidi kujenga mpaka mabwawa, yuko wapi saizi? Kajenga, mnajenga mabwawa, viwanja, sijui nini ya wachezaji, academy, watu wanashangilia, lakini mwisho wa siku akawaambia yote haya yatakamilika mara baada ya nyinyi kunikabidhi mimi timu. Watu wakabaki, jamani jamani, uongo. Kwa lazima tuseme ukweli. Tajiri anapokuja kuwekeza anatumia fedha nyingi mno. Tuna kila sababu ya kumpongeza GSM. Pengine GSM angeenda kuwekeza katika maeneo mengine, lakini ameona aje kwetu, na yote ni kwa sababu ameamini kwamba hapa anapokwenda kuwekeza fedha zangu kuko salama. Mimi niwaambie, ule uwanja atachukua 50% mpaka dunia inapinduka. Akifa yeye, vizazi vyake vije vichukue na vizazi vyake vingine vije vichukue.
Vipi kuhusu kizazi cha wana Dar es Salaam Young Africans, wanachama wa baadaye?
Watakuja kujivunia kwa kile ambacho kimefanywa na viongozi wetu wa sasa.
Kwa 50 kwa 50?
Yes, una hela unatakaje? Wewe unaweza kujenga? Ule uwanja upo miaka mingapi? Wamepita viongozi wangapi? Yanga wako watu wangapi? Nani aliyejenga uwanja? Hakuna. Kwa sisi lazima tukubali, na niwaombe wana Yanga, asikutoe mtu mchezoni. 50% kwa 50 ni bora sana kuliko hata GSM angetupa 80%. Kipi bora? Kwa hiyo kwetu sisi tumefurahi, uwanja unajengwa na utakuwa ni wa kwetu, sawa, na tutakuwa tunatumia. Hatutakwenda kukodi tena uwanja wa KMC. Lazima tuwaambie ukweli. Wakati tunatumia uwanja wa Azam tulikuwa tunatumia fedha nyingi sana. Wakati tunatumia uwanja wa KMC tunatumia fedha nyingi. Lakini kama tutakuwa tuna uwanja wetu, tutakuwa hatutumii fedha yoyote, tutakuwa tunatumia rasilimali yetu. Lakini vile vile tunaenda kwenye michuano mbalimbali, tayari nchi yetu imesha improve kisoka. Leo hii tunakwenda kuandaa michuano ya AFCON. Kama uwanja utamalizika na AFCON imeingia, tunaweza tukaingiza fedha nyingi kupitia watu ambao watakuja kuwekeza. Zinakuja timu labda pengine Burkina Faso, Ghana, wanahitaji kutumia uwanja wetu wa Young Africans. Huwezi kuambia kama ulivyowaambia labda JKT kutumia uwanja wa Yanga milioni 6. Wale unaweza kuwaambia hata milioni labda milioni 10, 20 kwa siku au kwenye matumizi ya siku moja, wakatoa, bado hatujapata hela nyingi hapo. Kwa lazima tukubali kwamba mwenye fedha amekuja kuwekeza kwetu sisi ambao hatuna fedha. Sisi 50% ni kwa sababu ya kiwanja tulichokuwa nacho. Yaani amekuja kuwekeza kwetu, atachukua 50, sisi 50. Yeah.
Sawa, Captain Kizinga, kituo kinachofuata ni dhidi ya Singida Black Stars pale uwanja wa KMC Complex. Itakuwa ni kwenye michezo ya NBC Premier League. Mnaenda kucheza mchezo wenu wa 24.
Yes, ni kweli tutakwenda kucheza, lakini kabla kulizungumzia hilo la kwenda kucheza, nitumie nafasi hii kuzungumza na wananchi dakika 0. Kwanza wewe mwana Yanga ambaye unafuatilia mitandao mbalimbali, kuna baadhi ya vitu vinatakiwa uvijue. Kitu cha kwanza ni kuona wapinzani wetu namna wanaweza wakatuletea jambo ambalo sio la kweli kwa lengo la kutaka kututoa mchezoni. Limekwisha la Bakari Nondo, wataleta la Israel Mwenda, lakini saizi kuna jambo wamelileta tena lingine, wanamzungumzia kwamba Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe anaidai Young Africans. Naomba niwahakikishie wana Young Africans, Mohamed Hussein hadai hata shilingi 100. Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye yuko na furaha ya kutosha, sema tu kwamba alikuwa na injury na anaendelea kutumikia injury yake. Niwaambie wana Yanga, Hakuna mchezaji yoyote kwenye utawala wa GSM atakuwa anadai. Na usitegemee kuona ukapata kesi kwamba mchezaji fulani Young Africans inadaiwa na Mwenda, sio inadaiwa na nani. Hakuna. Young Africans wakilipa wamelipa. Si unanielewa? Twende kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Star. Niwaambie wana Yanga, ni mchezo mgumu, ni mchezo wa kupambana, ni mchezo wa machozi, jasho na damu. Mimi mara nyingi nasema ukiudharau mwiba utakuchoma na utakuachia jeraha, utapata wakati mgumu. Tuliwadharau Dodoma Jiji wakatuchoma kama mwiba. Sio wakati wa kwenda kuwadharau Singida Black Star. Kwetu kila mchezo ni dabi. Ndio maana tunahamasishana kwenye magrupu yetu, tuhakikishe sisi kama mashabiki na wanachama tunasimama vizuri kwenye upande wetu, tupambane kweli kweli. Alama tatu tunazihitaji za kila mchezo. Huu sio wakati wa kudondosha tena tulikodondoka, ni wakati wa kuzishikilia hizi alama mbili mpaka mwisho wa ligi.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.